Naam, swali lingine linasema mwanamke alitoka kwa mume wake. Nasema swali refu huwa sipendi, napenda maswali mafupi, kwa hivyo natoa mukhtasari. Mwanamke kaondoka kwa mume wake kenda kukaa kwa mume mwingine, hakutoa taarifa, hajulikani yuko wapi. Watu wanamtafuta, watu wa mume, watu wa mke. Kaonekana baada ya miaka 2 kwa mwanamume, ikapatikana taarifa kama yuko kwa mwanamume fulani, na kweli ikakutikana huko. Lakini yule mwanamume akakimbia baadaye. Alipo akakimbia na yule mwanamke akakutikana na mimba ya miezi 4. Sawa, eh? Lakini kumbe huyu mwanamke alimdanganya yule mwanamume, hakumwambia kama hajaolewa. Hakumwambia kama hajaolewa. Kama kaolewa, samahani, hakumwambia kama kaolewa, alimwambia hana mume. Kwa hivyo anauliza kuhusu hukumu ya mwanamke huyo na taratibu gani zifanyike kwa sheria za ndoa. Kwanza, hajaachika kule kwa mume wake wa mwanzo, isipokuwa ikiwa atakiri kwamba mimi yule mwanamume nilikuwa nazini naye. Akikiri hivyo, au ukipatikana ushahidi wa kisheria wa mashahidi wanne waliomuona akifanya kitendo cha ndoa, itakuwa kwa mujibu wa madhehebu ya Kiibadhi, lakini si wote, tayari ameshamuharamikia. Sio kaachika, eh? Kamuharamikia, hamfai tena kukaa naye. Kilichobaki hapa ni huyu mwanamume mwenyewe. Je, ataridhika na tabia kama hiyo za mwanamke? Hakuna taban anayeridhika na mwanamke kama huyo, ikiwa mtu ana akili yake. Umefahamiana, eh? Atakayeridhika na mwanamke kama huyo hayupo, lakini hajaachika, na kisharia mimba ile ni ya yule mume wa mwanzo yule yule kisharia. Umefahamiana, eh? Kisharia mimba inakuwa ni ya yule yule mume wa mwanzo. Hivi ndivyo ilivyo sharia. Na ikiwa huyu mume wa mwanzo anakataa, asema huyu mimba hii si yangu, si mke wangu, si mtoto wangu, basi inabidi wafikishane katika mahakama ya kisheria ya Kiislamu, wakaapishane. Na baada ya kuapishana, basi itakuwa ndoa hii imeshavunjika maisha, hakuna tena kundoa. Na mtoto huyo itakuwa si wake tena, huyu bwana mwenye mke atakuwa ni wa yule mama mwenyewe. Umefahamiana, eh? Itakuwa mke ni huyu mtoto ni huyu na huyu mama. Lakini dhahiri ni kwamba huyu, halikadhalika huyu dhahiri ni kwamba huyu wa pili hakuoa, anakaa naye tu. Maana kama ni kuoa angetafuta watu wake, ndio maana yake yani. Kwa hivyo mtoto huyo moja kwa moja atamfuata mama tu. Umefahamiana, eh? Itakuwa mtoto wa mama ikiwa baada ya kiapo yani, ikiwa ikitapitia kiapo, kiapo hicho kifanyikani kwa kadhi wa kisheria, kadhi. Kwa hivyo wapeshane hapo, yule aseme kwamba huyu si mtoto wangu, na yule ape vile vile kama ilivyo katika Sura Nur. Baada hapo inakuwa basi tena, inakuwa hakuna ndoa tena, na mtoto atakwenda kwa mama yake, na huyu baba hana mtoto tena. Vinginevyo mtoto anaendelea kuwa ni wa baba huyu huyu mwenye mke huyu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.